Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulianza kujifunza somo hili ambalo tumelipa jina The Requirement of Spiritual Leadership or the Requirement Leadership. Na sehemu niligusa concept jana, niligusa concept ya uongozi wa kiroho. What do we mean when we say this is a spiritual leader? Tuna maana gani? Na wale waliokuwepo tuliona ile Galatia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Paulo anawaandikia Wagalatia, anasema, ndugu zangu, mtu akishikwa katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu huyo, kama mtu kama huyo kwa roho ya upole, mkijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na hivyo kuitimiza sheria ya Roho. Ameendelea kutaja mambo mengi pale, lakini nikakusomea pia mstari huo kwenye lugha ya Kiingereza, na nikakwambia ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza unapata mambo kama matatu ambayo yanamhusu kiongozi wa kiroho, spiritual leader. Na nilikutajia kwa haraka jana ya kwamba he or she should have creativity to restore those who are found in fault. Lazima awe na ubunifu wa kumrudisha mtu ambaye ameanguka katika dhambi au katika kosa. Kwa unapokuwa kiongozi wa kiroho, sio unaona mwenzako amekosea au memba wako amekosea, alafu unamwangalia anaenda katika njia ya ukosefu alio nayo, uongozi wako unakosa maana. You should have creativity to restore them. Bwana Yesu asifiwe. Those leaders should have to restore these people gently. Na nilizungumzia juu ya humbleness, unyenyekevu. Biblia inafundisha ya kwamba kiongozi lazima awe mnyenyekevu. Mambo yote katika uongozi yanatendeka kwa unyenyekevu. Uongozi wa kiroho hatuongozi watu kwa mabavu wala kwa polisi wala kwa hasira. Wale wataalamu wa saikolojia wanajua kama kwenye nyumba au kwenye familia yako au ya kwenu mpo watu kama 10, hapo kwenye hiyo familia kuna tabia 10 tofauti, 10 tofauti. Hapa fellowship kama mko 50, kuna tabia 50 tofauti. Kwa hiyo kiongozi unaaminiwa, Mungu anakupa nafasi ya kuongoza tabia 50 tofauti, 100 tofauti. Ndani yako lazima uwe na roho ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu si kila mtu atafikiri kama wewe, si kila mtu atawaza kama wewe, si kila mtu atafanya kama vile ambavyo unafikiri afanye. Kwa sababu hiyo unatakiwa kuchukuliana nao katika unyenyekevu. Lakini these people or these leaders do not compare themselves to other people. Ni watu ambao hawajilinganishi na watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu wamepewa neema ya Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sitaki nirudie sana jana kwenye concept tulizozipitia, lakini nilimaliza na sentensi hii ya kukuonesha kusudi la kuwepo kwa viongozi. Kiongozi ukiwepo bila kujua kusudi kwa nini upo, haikusaidii kwenye uongozi wako. Kununua gari bila kujua kwa nini umenunua gari haikusaidii kuwa na gari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwa na elimu wakati hujui kwa nini una hiyo elimu haikusaidii kuwa na elimu. Kwa hiyo kiongozi lazima ujue kwa nini Mungu anakuleta kwenye hiyo nafasi. And why you, not others? Why you? The goal of spiritual leadership is to develop higher level of corporate commitment and productivity by aligning the vision and values of strategic empowered team and individual. Kazi ya kiongozi ni kutengeneza maono ya kusaidia timu anayoiongoza. Moja, iwe na moyo wa kujitoa.
Iwe na moyo wa kujituma ili kuleta matokeo yanayotarajiwa, ambayo hayo matokeo yataleta faida kwa kiongozi mwenyewe, kwa kundi analoliongoza na kwa mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anapokupa nafasi kama hii, ujue dhamana uliopewa. Tena nilirudia sentensi, ukisoma research nyingi zilizofanyika kwenye masuala ya leadership zinazungumza wazi kabisa, it is leadership factor which drive all other system. Ni kigezo cha uongozi ndicho kinachoendesha system zote, kwa kiwango ambacho uongozi ukiwa mbaya na system zote zinaharibika. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akikupa nafasi ya kuwa kiongozi, fahamu jambo hili. Umewekwa pale ili utumie ufahamu ambao Mungu amekupa, timu ambayo Mungu amekupa, kuhakikisha ya kwamba maono, makusudi ya Mungu yanafanyika, sio tu kwako, kwa timu unayoiongoza na kwa mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena unajua, ngoja nikwambie, kuna mwingine tu yuko huko amekuja, amewasiliana na familia yake nyumbani kule, ameelezwa mambo yaliyomchosha, ye mwenyewe ameenda kwenye shule yake amechoka, maisha ambayo anaishi hapa chuoni amechoka, akiwaza haoni msaada mahali popote, anategemea akikutana na kiongozi ampe neno la faraja. Anategemea akikutana na timu ambayo anasali nao, anaabudu nao, apate neno la faraja. Hasa ni hatari sana kama huyu mtu anakuja kwenye kundi ambalo angetegemea apate neno la faraja, alafu anakosa hilo neno la faraja. Ndio maana anasema mchukuliane mizigo ninyi kwa ninyi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka niseme na wewe mambo haya ambayo yamebebwa. Nimeandika spiritual leadership requires the following concept. Masuala ya uongozi wa kundi la Mungu yanahitaji ufahamu wa dhana zifuatazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni hili. An inner life practices. An inner life practices. What is this? Inner life practices, these are spiritual practices and they vary from one person to another depend on the level of application. These inner life practices, they vary from one person to another depending on the level of application. And these include spending time indoors or in nature or outdoors, meditation, prayer, fasting, reading, singing, worshiping, and all other factors that positively influences the development of your hope and faith. Kiongozi ambaye Mungu amemweka kwenye nafasi ya kiroho ni lazima awe na hiki kitu kinaitwa inner life practices. Mimi naita ni mazoezi ya ndani, ambayo haya mazoezi ningeweza nikaita ni mazoezi ya kiroho. Ni lazima awe ni mtu ambaye amejifunza kutembea katika mazoezi ya kiroho. Na hata kama hajajifunza, Mungu anapokupa nafasi ya uongozi, amekuita uingie kwenye kitu kinaitwa inner life practices. Unaingia kwenye mazoezi ya ulimwengu wa roho. Kuna upako unakuja juu yako ambao wewe sasa kama kiongozi itabidi uanze kufanya mazoezi kidogo kidogo, hata kama huelewi, haujui ndo unaendaje. Unapoingia tu kwenye timu unaanza mazoezi kidogo kidogo mpaka unapofika kwenye kiwango ambacho haya mazoezi ya kiroho yanakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 6. Second Timothy chapter 1 and verse 6. Second Timothy chapter 1 and verse 6. The Bible says, "For this reason I remind you To fan into flame the gift of God which is in you through the line on of my hands. Kwa sababu hii ninakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyomo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Huyu ni Mtume Paulo anamwandikia kiongozi wa kiroho jina lake Timoteo, mchungaji wa kanisa. Anamweleza ya kwamba umepewa dhamana ya kiroho ya kuchunga kundi la Mungu, na kwa sababu hiyo ninakusihi uichochee karama ya Mungu iliyomo ndani yako. Maana yake you have to build an inner life practices. Weka kwenye matendo mazoezi ya kiroho, uchochee kile kitu ambacho Mungu amekupa kilete matokeo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni hatari sana kumkuta mtu amepewa nafasi ya kiongozi wa kiroho halafu hasomi Biblia. Sasa kama hasomi Biblia, anawaelezaje watu wengine ya kwamba njia ya Kristo ndo hii? Watu wanakuja wapate neno la faraja kwa kiongozi, hawapati. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi mwenyewe hana mazoea ya kulitafuta hilo neno kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninakuombea kwa jina la Yesu, unapopewa nafasi ya Bwana ya kuliongoza kundi la Bwana, upako wa Mungu ukae juu yako ili uwe mtu wa kusoma Biblia. Kila unapokuja kwa watu unawaeleza kitu kipya. Unajua nini? Viongozi ambao hawasomi neno la Mungu, kila siku wakija wanakuja na neno lile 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 lile, mpaka watu wanachoka, neno ni lile lile. Lakini wanapojifunza kwenda na inner life practices, wanasoma neno la Mungu, wanafanya meditation, kila siku wanapokuja wanakuja na ufunuo unaogusa maisha ya watu wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya tena. Ukipewa kuwa kiongozi wa kiroho, unaingia kwenye mazoezi ya kiroho yanaitwa maombi. Kwa kama kiongozi lazima ujihesabu kuwa maombi ni sehemu yako kama kiongozi. Okay, ni hatari sana. Tunatoka hapa kanisani tunakubaliana ya kwamba kesho, jamani, ni Ijumaa, wote tutakuwa na kuomba. Alafu Mungu amekupa dhamana ya kuwa kiongozi. Kuna mtu amekaa pale kwenye kiti anaangalia, je, hivi katibu leo atatokea kafeteria au vipi? Ukitokea kafeteria na yeye anatokea kafeteria. Shida nini? Anafuata kiongozi. Anafuata kiongozi. Kwa kiongozi amegoma kufunga na kuna watu hawafungi. Na viongozi wakati mwingine wanapeana mizigo wao wenyewe. Wachache wako kwenye commitment, wanakuja kanisani kuomba, kuna wachache wao umo umo ndani hawatokei kwenye maombi ya kufunga, na majority ya watu wanawafuata hao. Sasa unanielewa nini maana ya inner life practices? Bwana Yesu asifiwe. Mazoezi ya kiroho. Sisemi kwamba kutokufunga ni vibaya, kama wengine wamefunga si vibaya, lakini kuna aina ya maisha ambayo Mungu anapokupa nafasi inabidi ubadilike ili ulisaidie kundi la Mungu kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Viongozi ambao mtachaguliwa, mkitaka kujenga hii fellowship ifike kwenye level mara 7 ya hii mlionayo hapa, mnaweza. Lakini pia mkitaka kuididimiza ishuke chini zaidi, mnaweza. Mimi ushauri nao hapa, mkitaka iende mara 7 zaidi, jenga inner life practices. Fanyeni mazoezi ya ndani kama viongozi. Mnapojiwekea mikakati ya kiroho, muwe na uhakika ya kwamba nyie ndio wa kwanza kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana unaongoza fellowship toka mwanzo wa msimu hadi mwisho wa msimu. Kuna viongozi kuja kwenye maombi, siku zao zinahesabika. Alafu ni kiongozi anawaongoza wengine, anawaambia wengine aisee, njooni kwenye maombi hapa, yeye hatokei. Sisemi kwamba kutokea ni vibaya. Kuna wakati mwingine ratiba zimekaa kushoto, nafahamu kabisa jambo kama hilo. Kuna wakati mwingine una lecture, kuna wakati mwingine afya hairuhusu, lakini kila siku wewe tu na visingizio kwenye nyumba ya Bwana tu, kila inapokuja.
Kwenye swala la maombi wewe una visingizio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Chochea karama ya Mungu iliyomo ndani yako, kwa kuwa Mungu akikupa nafasi ameweka na mafuta ya kufanya hilo jambo. Bwana asifiwe. Kuna mwaka fulani nilimaliza chuo hapa nikiwa mratibu wa maombi, nikawa associate. Sasa niko huko mtaani, bado sijapata kazi. Siku moja nikapigiwa simu na baadhi ya viongozi wa fellowship, wananiuliza ni mikakati gani niliyokuwa ninatumia wana fellowship wanajaa kwenye maombi. Kwa sababu wakati mimi napewa kuwa coordinator wa maombi, tulikuwa tunafanyia maombi hapo nje kwenye hiyo geti kwa nje hapo. Walikuwa wanakuja watu wawili, wamejitahidi sana watatu, unajikuta wewe mratibu wa maombi labda na mratibu msaidizi, hata viongozi wengine wengi hawatokei kwenye maombi. Tukaanza taratibu, tukajenga inner life practices. Tulipoenda taratibu na taratibu mpaka nakuja kuhitimu kwenye siku ya mwisho ya uongozi, hili eneo hapa lilikuwa halitoshi. Yaani tunaita maombi ya saa 5, watu wengine wanajaa mpaka huku. Jamani, ongeza sauti na sisi tukusikie. Hawa wamejaa kwenye maombi, sio kwenye fellowship, wamejaa kwenye maombi. Wakaniuliza mikakati gani ambayo ulikuwa unaifanya watu wanajaa kwenye maombi. Wakati huo huku kwenye kamati kuu wameshatengeneza mkakati, wanasema kwa sababu tukifanya maombi ya Ijumaa watu hawaji, ni kwa sababu kuna huduma nyingi sana ndani ya fellowship, kuna ministry zinafanya kazi zao siku hiyo ya Ijumaa. Kwa wakavunja ministry zote zisifanye huduma Ijumaa, iwe ni Ijumaa ya maombi ya fellowship. Bado wakagundua hawajasolve tatizo, watu bado ni wachache, tena wengine wamepungua kuliko hata wale waliokuwa wanakuja kwenye ministry. Kwa wakaniita wakaniuliza, kitu gani ulikuwa unafanya? Nikamwambia inner life practices. Watu hawaongozwi kwa sababu unajua kuwaongoza. Watu wa ulimwengu wa roho wanaongozwa na namna ambavyo Bwana anataka kuwaongoza. Kwa mnataka muwapate watu kwenye maombi, ninyi wenyewe viongozi wekeni mikakati ya kuwatafuta hao watu kwenye maombi. Lakini walikuwa hawajui gharama niliyokuwa naingia, ya kwamba wakati mwingine unaweza ukatoka kwenye lecture, umetoka kwenye ratiba zako, unaenda unaingia huko katikati ya pori, unaanza kuomba. Kitu gani unaomba? Unamsihi Bwana ya kwamba roho ya maombi ingie ndani ya watu, waje kwenye maombi ya saa 5 usiku. Unapoomba unaona wameongezeka wawili, unakuja mwambia Bwana asante kwa kuwa jana tulikuwa 7, lakini leo nimeona watatu. Unajibu maombi, ninaona tena uwaongeze angalau tufike 20. Unaona umefika 20, unaambia Bwana nisamee kama nilikuwekea mipaka, hebu fungua mipaka kabisa, ikiwezekana wote waje. Wanapokuja kwenye maombi wanaombewa, wanaombewa. Siku moja akaja ndugu mmoja, amekuja ametukuta tunaomba pale, tumemaliza kuomba, yuko na rafiki yake amemshika mkononi. Tukamuuliza vipi ndugu? Akasema huyu rafiki yangu hapa alianguka library tukiwa tunasoma. Nimemuuliza unaumwa? Haumwi popote. Kitu gani kimetokea? Nilipompitisha hapa karibia na kanisani niangalia angalau kuna watu wanaomba, ndo nimemleta hapa kwenu. Tukamzunguka pale, tukamwombea, kaanguka na mapepo, tukakemea, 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 yale mapepo yakatoka. Ule ushuhuda ukaletwa kesho yake ndani ya fellowship. Jioni yake maombi yamejaa fellowship nzima. Kitu gani? Tafuta kujenga rohoni. Yesu aliwaambia hivi waandishi na Mafarisayo, ninyi ni wanafiki, mnasafisha kikombe nje kionekane kisafi, lakini ndani mmejaa uchafu wa kila aina. Safisheni kwanza ndani na nje patakuwa pasafi penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, nataka kujenga kanisa la Mungu liwe na ushuhuda mara tatu ya hivi ulivyo. Jengeni katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Tuna dakika 8, kwa hiyo bado tuko ndani ya muda. Jina la Bwana libarikiwe.
Inner life practices, very important. Viongozi, tengenezeni outdoors, wafikieni watu. Msije tu mkawa na watu wao ambao mnawahubiria, mnawafundisha. Moja ya sifa ya kuwa kiongozi wa kiroho ni kutanua mipaka zaidi ya ile ulionayo. Nashukuru Mungu, nafikiri wiki tatu nne hapo katikati nilisikia USCF wana door to door. Nikasikia kubarikiwa ndani kwamba angalau kuna kazi imeanza. Sasa nyie viongozi mnaomaliza na wale ambao mtachaguliwa, tengenezeni mikakati zaidi ya kuwafuatilia watu kwenye room zao, kuwaeleza habari za Yesu. Ngoja nikwambie, mimi ni shuhuda mmojawapo ambaye ninaweza nikashuhudia ya kwamba wako watu wengi sana wanapangiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam na wanakuja na walistahili kuwa katika nyumba kama hii ya kuabudu, lakini kwa sababu hakuna mtu anayewafikia wako pale na maisha yao ya chuo yanaendelea vile vile kikawaida mpaka wanamaliza. Mimi nilipokuja mwaka wa kwanza, watu waliokuja kunishuhudia rumuni wa kwanza ni Kasfeta. Wa kwanza. Wakati huo sijui hata kama kuna USCF, sijui. Na wakanitia moyo pale, nikaanza kutokea kwenye maombi ya saa 11. Kila siku natokea kwenye maombi ya saa 11. Baada ya wiki moja wakanipa kuwa naongoza maombi yale ya saa 11. Baadaye wakaanza kunitia moyo, bwana, tuna ibada za jioni, ikiwezekana ufike. Na kwenye hizo ibada walikuwa wanaelekea kufanya uchaguzi. Nikakuta na jina langu liko kwenye nomination. Sijawahi kutokea fellowship, natokea tu kwenye maombi kila siku, kila siku, kila siku. Baadaye nakutana na rafiki yangu mmoja tulisoma naye advance, ananiambia huko USCF kunaendeleaje? Naambia USCF ni nini? Kwa nini viongozi wake hawakuwa na means za kuwafuata watu walipo? Kwa wao wana rely kwenye matangazo ya Welcome Fest year. Yakiisha yale na wao huduma imeishia pale. Wenzao wanatanua hema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Wekeni mikakati ya kwenda zaidi ya kuwapokea. Wekeni mikakati ya kuwafuatilia kwenye room zao. Elezeni ninyi ni akina nani. Nendeni kule kwa jina la Yesu Kristo. Wapeni habari njema. Waondoleeni mipaka ya udhehebu na udini walio nayo. Halafu waambieni humu Yesu anahubiriwa pasipo mipaka. Wakaribisheni waabudu pamoja nanyi. Hivyo kanisa la Mungu linaongezeka. Outdoors, viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuliongoza kundi la Mungu, passion yao ni kuona kundi linaongezeka, kundi linakuwa, kundi linaongezeka, si tu watu, lakini hata na kiwango cha watu kumjua Mungu kinaongezeka. Watu walivyokuwa wanamjua Mungu mwaka jana ni tofauti na mwaka huu. Kama leo tumeingia tuna magepu hapa, tunategemea jitihada za wale wanaokuja. Watakuja associate, wataona kanisa zima limejaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo wameweka maono ya kuwafikia watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jengeni umoja wa ushirikiano. Kipindi kile ulikuwa sijui siku hizi umepotea wapi. Lakini mimi nakumbuka tulikuwa tunaondoka hapa tunaenda St. Joseph kule mbele ya Mbezi kule, sikumbuki hata ni wapi. St. Joseph University. Tunabadilishana nao. Wao wanakuja hapa campus wawahubirie watu waje kwenye USCF yetu, tunawaachia na viongozi wawili watatu. Si tunaenda kwao, tunapita door to door, tunawahubiria watu wa kwao, tunawakabidhi kwa viongozi wao. Na watu walikuwa wanakuja wanajaa, wanamjua Mungu. Hasa hiyo mikakati haiji tu kama haiko kwenye akili za viongozi, haiji tu yenyewe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe sasa hivi kuna jeshi kubwa ambalo linaweza likatafuta utaratibu wa kusema USCF zote tunavamia Mabibo. Tukimaliza Mabibo tunahamia campus. Tukimaliza campus tunaenda ardhi. Tukimaliza ardhi tunaenda maji. Mpaka uamsho umekuja ndani ya hizo fellowship na watu wananyanyuka wanaomjua Mungu, ambao wana nguvu wanawatia moyo wale wasio na nguvu, ambao hawawezi wanawasaidia wale ambao wanaweza. Jina la Bwana linainuliwa. Jengeni hiyo collaboration. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ichochee karama ya Mungu iliyomo ndani yako.
Inner life practices. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana wewe ndio kiongozi ujao, na hili neno Roho Mtakatifu alikuwa analipitisha ndani yako, ili utakapokaa kwenye management ya uongozi, haya mawazo yachemke ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Viongozi, kitu cha pili, the second thing is hope and faith. Hope and faith. Spiritual leaders must have faith and hope enough to motivate members and raising their commitment towards spiritual events. Viongozi wa kiroho wanatakiwa wawe watu wenye imani ndani yao pamoja na tumaini ndani yao, kwa kiwango cha kuwashawishi wale wanaowaongoza kuwa na ule ushirikiano na utii pamoja na kujitoa kwa ajili ya matukio ya kazi ya Mungu yanayoendelea katika fellowship na katika kikundi wanachoabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Ninapozungumzia juu ya commitment, ngoja nikwambie, kuna watu wanakuja ndani ya fellowship, maisha yao hawaishi tu kwa sababu mahubiri yanahubiriwa, lakini wanaishi kile ambacho viongozi wengine wanaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Labda tu leo nimtolee mfano mke wangu. Mke wangu tumesoma naye hapa, na wakati mimi nikiwa mwaka wa tatu, nafikiri alikuwa mwaka wa pili, na of course alikuwa ni inner life practices, ni mtu ambaye tunakutana kwenye maombi, tunakutana kwenye room za maombi, tunakutana porini, tunaomba. Maisha yake namna ambavyo alivyokuwa ameyajenga ndani ya fellowship, aliyajenga kwa namna ambayo alikuwa modo kwenye kuvaa, yani anavaa sketi refu ambayo inampendeza na iko vizuri. Anaenda kwenye maombi, anaomba, akitoka kule. Unajua kuna wakati mwingine ukiomba, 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 ukitoka huko uso wako huwa unametameta kama vile watu walivyokuwa wanamwogopa Musa. Kwa kuomba, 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 kuomba mpaka anafika mwisho. Mwaka wa kwanza wakija, wakiingia ndani ya fellowship, kila mmoja anasema natamani kuwa kama yule dada. Kwa wengine unakuta wanachana nywele jinsi anavyochana yeye, wanavaa sketi jinsi anavyovaa yeye, kila mahali wanatokea wanajaribu kuimitate zile tabia wanazoziona ndani yake, na wengi majority wakawa wameiga hizo hizo hizo. Kwa hiyo unakuta ukiingia kwenye fellowship unaona watu wa tofauti, as if kama hawasomi chuo kikuu cha Dar es Salaam na wasichana wengine waliomo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kitu gani kimetokea? Wanaiga mwenendo wa kiongozi, na alikuwa kiongozi wa GKB. Kwa hiyo mwenendo watu wanaofuatisha, na baadaye ulikuwa ukija wengi wakimaliza unasikia kwa kweli mimi maisha yangu na uvaaji wangu nimeiga kwa mama, hii na hii nimeiga kwa mama, hii na hii ni kwa tunashuhudia, kwa sababu kulikuwa na shuhuda za watu waliokuwa wakieleza mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Lakini kingine walichokuwa nakifuata ndani yake, hope and faith. Ukienda ndani yake akiwa amevaa vizuri, atakupa neno la imani, atakupa neno la maombi, atakutia moyo. Unapita kwenye changamoto na machozi yako, atakuombea, unaona kuvuka, alafu kesho unarudi unatamani kitu kilichomo ndani yake. Bwana asifiwe. Sasa unapata wapi imani na tumaini kama we ni mvivu kwenye maombi, kama we ni mvivu kwenye kulisoma neno la Mungu? Kwa unaona mwingiliano wa haya mambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ili nimalize nalo, na muda naona umenichupa mkono. They must have personal ethical system. Hapa ni tabia, tabia, mwenendo. Wewe kama kiongozi unaongeaje? Ina define ulivyo. Wewe kama kiongozi unavaaje? Ina define ulivyo. Wewe kama kiongozi, tunapokukuta katikati ya kundi la wasioamini na wanaoamini, tunakuona vipi?
Kiongozi anavaa vizuri, anakuja kwenye fellowship. Akirudi anatoka kwenda lecture, anavaa jinsi watu wa duniani wanavyovaa. Ko wakija huku kanisani sasa, huyo upako wake si wa kule kanisani tu, akishatoka huku mtu wa kawaida kabisa, hata na upako unajiondolea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako. Kwa hiyo ninachotaka niseme na wewe, tunza tabia yako. Mungu anapokupa nafasi ya kuwa kiongozi, tunza tabia yako itembee katika mwenendo unaofaa. Ndio maana Paulo alisema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa nini? Tabia yangu inadhihirisha tabia ya Kristo. Bwana asifiwe. Funika macho yako, funika macho yako. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu uliye hai, hakuna Mungu kama